Biblia inasema kutatokea walimu ambao wamejawa na pepo na wataanza mafunzo ambao ni ya kipepo, na ndio tumeanza kuwaona.
Na sikwambie kuna mambo ya kufunga mpaka ukufe.
Na hii injili ya Mackenzie lazima ikufe.
Ndijwagira mafukale matso fusireherwe injili ya ulongo fukahale fukahale milele zosini.
We are the Kilifi South pastors. My name is Reverend William Mutisia here in Mtwapa. As men and women of God, we want to make a statement when we are together with the National Congress. We have Dr. Michuki with us, and we allow him to make a statement that should go to the nation. We know Kenya is a godly fearing nation. Kenya belongs to God and the Kenyans belong to God. And we will never allow anything that is going to make the gospel of Jesus Christ to be diluted. So we are together with Dr. Michuki. We are going to make a statement that should go all over this nation and even beyond the nation of Kenya. When one soldier is wounded, it's like all the soldiers are wounded. But we want to be very clear. We should know who are pastors and who are fake pastors. It's not just any name. Pastor, the name pastor should be respected. And anyone who is not a pastor should not be called a pastor. We are going to call them the names that they deserve. Yes. Because pastors are not killers. Yes. Pastors do not bury people. Yes. Pastors do not mislead people. Yes. So we are not called to mislead people. Yes. Anybody misleading people is not a pastor. Yes. Is a fake pastor. Sisi wachungaji wa Kilifi South tunataka kusema ya kwamba Biblia inasema kutatokea walimu ambao wamejawa na pepo na wataanza mafunzo ambao ni ya kipepo, na ndio tumeanza kuwaona. Tunataka kwanza kusema pole kwa wazazi, ndugu zetu ambao wamepoteza watu wao kule, lakini tunataka pia kusema ya kwamba watu watafute makanisa ambayo yanahubiri injili ya kweli, maana kile ambacho tunachoona wakati huu hakifai na si cha kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba kuna wachungaji ambao wana neno la kweli, kuna wachungaji ambao kweli wameitwa na Mungu, na kuna wachungaji wamejiita, na kuna wachungaji wameitwa na shetani. Kwa hivyo sisi ambao tumeitwa na Mungu tunasaidia kuambia wale ambao wanaenda kwa wale wameitwa na shetani waache kwenda huko. Tafuteni kanisa ambayo inahubiri injili ya Yesu. Maana yako makanisa ambayo yanahubiri injili ya Yesu. Mubarikiwe sana, na hii injili ya Mackenzie lazima ikufe.
Tumekusanyika hapa kwa sababu ya msimamo wetu juu ya yaliyotokea. Kama kanisa tunasema ya kwamba mwenye kufanya hivyo hata si Mkristo, kwa sababu Mkristo haui. Jambo la pili linatushangaza, kiwango hiki cha mauaji yaweza kuendelea serikali ikiweko, kwa sababu serikali inastahili tulinde. Hawa watu walikufa, ripoti ya huyu mtu ilikuwa imepigwa, akashikwa akaachiliwa, akashikwa akaachiliwa, watu wakauawa. Na sisi kama watumishi wa Mungu tunasema, kwani serikali iko wapi kutulinda na kulinda washirika wetu na kulinda maisha yetu? Kwa hivyo tunaomba serikali iwachukulie waliotenda hayo mambo kama wahalifu, wauaji, si wa Kristo, acha kuwa wachungaji, wako mbali sana. Na pia tungeomba kuwe na mwelekeo siku zijazo hivi kwamba kila mchungaji hapa ana kitambulisho, ana bishop wake, ana kule ametoka, ana yule bishop ambaye anamwadhibu akifanya makosa. Watu kama wale hatujui wametoka wapi, hatujui bishop wao ni nani, na hatujui mwelekeo wao.
Kwa hivyo tunaomba serikali, tafadhali tusaidieni.
Tumekusanyika kwa sababu ya mambo ambayo yamedhoofisha injili yetu kueleweka vibaya. Kitu cha kwanza, tunakataa uuaji wa watoto, maana si kibibilia. Biblia haijaruhusu watoto wadogo kufa kabla wakati wao. Na kwa sababu hiyo serikali, hiki ni kilio chetu wachungaji, angalieni sana wachungaji ambao wanainuka kinyume na Biblia, kama vile mnavyoweza kuangalia wanaoinuka kinyume na sheria zenu na mkawachukulia hatua. Hata wanaoinuka kinyume na Biblia wanapaswa wachukuliwe hatua. Kwa vifo ambavyo vimekuweko kwa wiki mbili ambazo zimepita, watu zaidi ya 70 na wengine hawajajulikana. Hii ni hatia. Kama mchungaji ambaye ninaongea mbele yenu, hatufurahiki na jambo kama hili, na kwa sababu hiyo hatua ichukuliwe haraka sana iwezekanavyo. Naongea haya hata kwa wachungaji walioko Kilifi na Malindi. Nyinyi ni watu ambao mmejua kile kinaendelea, na kwa sababu hiyo kusanyikeni, muwe na umoja, tupinge injili ambayo inainuka kinyume na Biblia.
So we are coming here to condemn and to say we are not associated.
Yes. Yes.
And I represent the Kenya National Congress of Pentecostal Churches and Ministry and the whole body of Christ, that we denounce that Markenzie is a pastor. He is not a pastor.
Yes.
Markenzie must be treated like a criminal, like any other terrorist.
Yes. Yes.
He should be dealt with as a terrorist.
Yes.
And we want also to appeal to administration. We hear this the second that time that Markenzie has been released, has been arrested, and sometimes released. We want to appeal to you, the administrators, and the security forces of this country. You must secure this nation.
Yes.
We are not going to be associated with a person that he kills. We are really mourning with those people that are burying their people. We are mourning with those that are burying and exhuming their people, innocent people. Chagua mchungaji ambaye atakuelekeza mbinguni. Chagua mchungaji ambaye atakuelekeza kwa Biblia, na sikwambie kuna mambo ya kufunga mpaka ukufe.
Huyu mhubiri ambaye adzakala akihubiri injili ya kala at'u mavoye, hasa Markenzie, avoye hata afe, ndo ende mulunguni. Be kala ni vizho ngeri mut'u akiokoka tu afe kare, ende mulunguni, k'ahana haja undarize ndzala. Kwa vizho hunavoya na kwambira at'u ehu a Kilifi hosini, maana siswi hu midzi chenda na hu anji hu midzi chenda, na hunakengwa na zizi elimu ambazo zinadza nyakati zizi za mwisho. Vizho nahendza niambire at'u ehu, mbolani kuko kahi za kukengwa kengwa ni at'u, k'amahubiri habari za Jesu Masihi, k'amahadza mambo ga uzima wa kare na kare, manahadza mambo tu ga baraka, mambo ga miujiza, mambo ga kugula vitambaa, mambo ga kuguza munyu, kugula madzi. Madzi ganaguzwa rahisi haha, wonenda gagula gali, ili mut'u anadzitajirisha, anaenderera, wonenderera na kusirima kwa kwako. Mwadwa nini matso, wakati niu muvugule matso genu, mutsagule makanisa garigo ganamuhubiri Jesu Masihi.